Shekhe ambaye anaitwa Profesa Khalid au Tariq Al-Khawalda ameota katika ndoto ruya saliha, ndoto nzuri. Ameota kwamba anasema amechorewa katika ndoto mchoro kama huu unaoona yeye mwenyewe akaweza kuuchora kama alivyouota, pembe tatu kama unavyoona, lakini katikati ya pembe tatu hapa kuna kumsalia Mtume. Mchoro huu ulikuwa katika lugha ya Kiarabu. Hapa juu kama unavyoona, lengo au malengo. Mwanzo wa ndoto anasema nilichorewa mshale ambao ni mrefu ulionyooka, lakini baada ya kidogo nikasahihishiwa ule mshale ulikuwa mnyoka ukawa kama ni ngazi vile, ngazi ngazi ngazi, kisha huku juu lengo. Kisha nikaambiwa kila mmoja ana lengo lake, na kwa kadri anavyozidi yeye kumsalia Mtume, basi anazidi kupanda daraja la kufikia lengo lake mpaka analifikia bila wasiwasi. Kwa hivyo kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiwa umeweka lengo lako la kulifikia, kama ni kupata watoto, kulipiwa madeni, kupona maradhi, kutajirika, kuboresha maisha, kuweka sawasawa mambo yako ya kimaisha, basi kwa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utafikia. Na hapa chini anasema nilikuwa nimeandikiwa namba, kwa mfano 20, 40, 60. Na maana kwa kadri mtu atakavyozidisha kumsalia Mtume kwa wingi, basi atafikia lengo lake. Na anasema akaambiwa katika ndoto kwamba fikisha hii message ambayo umefikishiwa iwe ili iwafikie Waislamu wengi wafanyie kazi. Kwa hivyo kazi ni kwako mpendwa mtazamaji, lengo lako ni lipi? Weka nia lengo lako, msalie sana Mtume, basi bila shaka utafika katika lengo lako insha Allahu taala. Mmoja katika masahaba alimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwambia, ya Rasulullah, mimi nakusalia sana, nifanye nikusalie mara ngapi? Akasema utavoweza. Huyu mtu akamwambia, ya Rasulullah, nifanye robo ya sala. Akasema hapana, utavoweza, na ukiongeza ni kheri kwako. Nusu ya sala ukiongeza ni kheri kwako. Basi huyu mtu akasema basi nitakusalia maisha. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huyu sahaba, akamwambia hivi, kama utafanya hivyo basi yukfa hammuk, utaondoshewa matatizo yako, balaa zako, maafa yako, majanga yako, matatizo yako yote yataondoka. Wa yughfar dhanbuk, na vile vile madhambi yako yatasamehewa. Au nani ataacha kuifanya kazi message hii? Lakini pia nani ataacha kuwafikishia kila ampendaye katika Waislamu? Mention, fikisha kama ulifikishiwa, na anza kufanya kazi wewe mwenyewe ili uone athari za kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkono kwa mkono hadi peponi. Sallu ala Muhammad.